Meru County leaders have urged residents to cease and desist from ever holding demonstrations again. The request comes after hawkers within Meru town held demonstrations following a directive from the governor to remove them from the town's premises. One person was shot dead and several others injured. The demonstration turned chaotic and hawkers engaged police in running battles for at least 5 hours. Business in Meru town came to complete standstill, and even today, tensions are still high in the area. Leaders have also asked the Meru County Governor, Peter Munya, to give hawkers alternative space to sell their wares. Now, the hawkers have been protesting since Monday when the directive was issued to kick them out of town.
But it is a very bad show. Young people being incited kupigana na askari bila sababu. Some of them very drunk, they do not even know what is going on. Ningesihi sana wananchi tuzidi kudumisha amani, na kitu kama hii ni aibu sana, kupigana hadharani, kufunga barabara, biashara zimesimama. Kama iko tatizo, tukae chini tuongee. Tuko na viongozi, tuko na akili timamu, tunaweza kuongea na tuelewane na tujenge nchi yetu bila kuharibu mali ya wenyewe.
Ile ahadi walipeana kwamba wataturudishia makioski, waturudishie hizo makioski kwa haraka iwezekanavyo wiki hii, na tumesema wakiweza kuturudishia hakuna sababu ya kurudi maandamano. Maandamano sio kitu mzuri, mtu anaweza kuumia. Leo tumepoteza watu wawili kwa risasi, hatutaki kupoteza watu wengine.